Anacheza kombe la dunia. Kwa hiyo quality yake lazima uione tu uwanjani kwamba hii ni quality ya kombe la dunia. Pacome Peodoh Zouzoua kiukweli mimi nadhani kwa sasa ndio muhimili mkuu wa Yanga.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na comparison kulinganisha mabeki Dickson Job pamoja na mabeki wa Simba Sports Club Rushine De Reuck. Kwa kile ambacho amekifanya Dickson Job kwanza kwenye mchezo wa leo, anaendelea kujiweka mbali zaidi au bado ana haki ya kuendelea kulinganisha?
Kwa kiukweli mimi natamani waendelee kumlinganisha kwa sababu Rushine De Reuck ni beki mdogo. Unapomlinganisha Dickson Job unampaisha kidogo, unafanya aendelee kujituma, lakini 1v1 Dickson Job ni bora. Ukiangalia leo akapiga tackling kama 20, kafanya saves kama 30, kapiga ile blocking kama 120. Unaona kiasi gani beki amemachua. Kumlinganisha ni sawa kwa sababu tunamfanya Rushine De Reuck role model wake awe Dickson Job. Kiukweli Yanga wako vizuri, mimi nawapongeza sana.
Yanga ilionekana kama vile watu walikatia tamaa. Nadhani kwa ni sababu gani hapa?
Kwa sababu ya uchizi vunga. Unajua sisi mashabiki wa Simba tuna tabia ya kushabikia kitu kwa mara moja. Uchizi vunga alivyoifunga Yanga, watu tayari walimpa heshima, lakini Watanzania hawakuelewa. Uchizi vunga kaifunga timu kubwa, sio unaelewa? Sasa leo nilikuwa naomba niongee na wananchi, kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, sio walikuja wanacheza wapi? Kesho tuwasindikize wale wa Malawi na mapiano, sio walikuja wanashangilia. Uchizi vunga leo dakika hadi anatolewa hakufanya hata on target hata moja. Unaona kiasi gani Yanga walikuja kimkakati na kujijenga. Ile Silver Striker ni katimu kadogo sana kulinganisha na Yanga. Yaani kuendelea kubishana na Yanga kiukweli ni kuwakosea heshima da Yanga Afrika. Mimi kama Mtanzania wa kwanza nimefurahi kuishuhudia timu ya kwanza ikiingia makundi.
Azam manake sio timu ya kwanza.
Azam wale sio wako shirikisho, michuano ya kanuni. Ile michuano ya kanuni. Yeah.
Lakini kwa namna ulivyoiona sasa Yanga kusema inaenda kucheza finali, lakini kama watu wanasema Yanga imeshinda, hawana furaha.
Wenyewe sikia nikwambie, Yanga leo amecheza kimkakati kwa sababu Yanga tayari ashatoka Malawi, ameshaongozwa goli moja, una mtaji wa goli mbili mkononi, unataka ufanye nini? Ulete mapepe ufungwe? Kwa sababu pale Silver Striker amepata goli, Yanga kwa ametoka kwa kanuni, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kocha lazima ashikilie kikosi chake, sio leo. Unaona kabisa uvumilivu wake upeka Yanga makundi. Nadhani wana kazi ya ziada ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, waendelee kutengeneza chemistry ili Yanga irudi kuwa ile watu waliozoea. Kidogo kidogo unaona mpira unaanza kupigwa.
Mchome,
Simba tunacheza na timu mbovu bwana.
Mchome, ukiangalia the way Yanga walivyocheza leo hii, nani anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo huu?
Mimi kiukweli leo nimemwona Duke Abuya, Duke Oga Abuya kacheza vizuri sana sana, kwa sababu Duke Abuya alikuwa anacheza namba 3 leo pale uwanjani, alikuwa anacheza namba 5, alikuwa anacheza namba 6 na alikuwa anacheza namba 8. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuwa man of the match. Kwa hiyo amecheza vizuri na tunampongeza Duke Oga Abuya.
Ambaye aliingia kama sana.
Edmund John kiukweli ni bwana mdogo anaendelea kutuprove wrong wale wote ambao tulimkatia tamaa. Guys, Tanzania tuna vipaji vingi kwa sababu ni mechi ya maamuzi na amecheza bila pressure. Kuna baadhi ya dribbling alikuwa anazifanya yule bwana mdogo. Sema kweli mwanangu, Tanzania tumekuwa. Mimi napenda kwa sababu wachezaji wazao wanaofanya vizuri, tunaendelea kuimarisha timu ya taifa, unaelewa eh? Kwa hiyo Edmund John ni mzawa na anacheza vizuri na ataendelea kuonyesha kiwango bora zaidi alichoonyesha.
Inawezekana matarajio ya mashabiki wa Yanga ilikuwa leo Silver afe walau goli nyingi, lakini zimekuwa mbili.
Mimi niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga, mechi za kimataifa, hii ni klabu bingwa, sio shirikisho. Unaona Azam mechi zote mbili kacheza Tanzania, lakini unaona mechi ya kwanza Yanga kaenda Malawi, unajua mechi ya pili kamaliza hapa. Hii klabu bingwa, unacheza na bingwa wa nchi, nafasi ya kwanza ya pili. Msifikirie utakuwa ni mchezo mwepesi, kwa sababu vilabu vingi sasa hivi vimewekeza. Sio, unanielewa? Unaona leo quality ya Yanga ya wachezaji wao ndio imeamua mechi, lakini mechi ilikuwa ngumu vibaya mno. Mechi ilikuwa ina pressure kwa wachezaji, kwa sababu wangeruhusu ni chuma yoyote Yanga ameaga. Kwa hiyo tuwapongeze. Kesho sasa tunataka pilau.
Kuna hiyo mechi yenu unazungumzia nyinyi Simba sasa na Nsingizini.
Sasa Nsingizini ile si kama Simba iko mazoezini.
Kivipi?
Ile ni timu sasa ile Nsingizini. Nsingizini atachukua timu ya Ndondo Cup pale anashinda. Sasa ile bure imewalipa. Jamani, siwafichi. Mimi ningewaomba Yanga mechi zote za makundi waweke bure. Upigwe full house, watu wajae, waje washabikie. Unaona leo vibe limewapa matokeo, unajua. Bila kuwa kuna baadhi ya maamuzi yako anafanya refa anasahau, watu wanasomea, refa anarudi tena kujikagua. Sio, unaelewa? Kwa hiyo bure imewalipa. Target ni nini?
Kiingilio hapo Yanga wangeweka hata milioni 100 wasingepata. Sio, unanielewa? Watu wangekuja wachache, lakini ameweka bure, amepiga full house. Niambie makundi anaingiza bilioni ngapi? Sio, unanielewa? Hesabu. Kama una hesabu vizuri usikuelewa hesabu za Yanga. Yanga ametarget hela nyingi. Hajatarget hizi 5,000 za viingilio. Alijua kabisa wanachama na mashabiki wakijaa wataipa timu nguvu, timu itafuzu, alafu makundi wataingiza hela nyingi. Unaona hesabu hizo? Kama una hesabu za kibiashara huwezi kuelewa. Olo ni olo. Yanga wanatajiri anawajali. GSM kanunua siku zote, watu wamekaa wamerelax.
Uhalisia kwenye timu sasa ilivyo kiwanjani.
Si imefuzu.
Hatua kwenda sasa tunaenda hatua ya makundi.
Hiyo hatua nyingine sasa, unajipanga kivingine. Unajua mechi za mtoano ni tofauti na mechi ya makundi. Unaweza ukajipanga vizuri, umeelewa, ukashinda mechi zako za nyumbani ukafuzu. Yeah.